Mohamed Ramadhani, tunayo magazeti mangapi asubuhi ya leo?
Naam, Irene. Leo naona tunayo kama 7 hivi.
Magazeti 7.
Naam, ikiwa
Hebu tuanze kuyapata hayo, ni kuachie uwanja wako huu ili uweze kumjuza mtazamaji wa Morning Trumpet kuhusiana na kile ambacho kimeandikwa katika magazeti yetu kwa asubuhi ya leo.
asante sana Irene, na kama kawaida tunaanza kwa taarifa za habari za michezo ambapo tuna magazeti matatu kwa siku ya leo. Tukianza na gazeti la Bingwa. Habari kuu hapa ni Simba dume, na wanaonekana kikosi kizima cha Simba wakisherekea, na kocha wao hapa Kaponovich anaonekana anajipongeza kweli kweli. Wasema yatandaza soka safi taifa, Okwi apeleka kilio Jangwani, Niyonzima alimwa red card, Yanga yampa Ivo mkataba mpya. Kazi kubwa. Alafu kuna kikatun pia hapa hapa katika huu ukurasa wa kwanza ambapo wanaonekana wengine pia ambao walikuwa wakishuhudia kipigo kwa Yanga. Na katika habari za kutoka majuu ni kwamba leo Messi apiga hat-trick, Barca ya kamata usukani, na Costa asema nusura ni tuwe liver, na Van Gaal Wenger wanahitaji kombe la FA kuliko top 4. Tukiingia katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la habari la Bingwa ni kwamba Simba baba lao, na habari nyingine ni kwamba Simba wafunga hesabu kwa pasi 28, Yanga yampa mkataba Ivo. Ni kwamba mwenyekiti wa kamati ya usajili ya Simba Zakaria Hanspop amesema kuwa wanatarajia kumpa mkataba wa miaka 2 kipa wao Ivo Mapunda kutokana na kufurahishwa kwao alivyobaini Yanga katika alivyoibania Yanga katika mchezo wa jana wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Yanga wakacha mikono Temeke. Na tukiingia katika ukurasa wa tatu ni kwamba Simba Yanga wapiga vita mauaji ya albino. Kocha Kopunovic akwama uwanja wa Taifa. Ni kwamba kocha mkuu wa Yanga jana alijikuta akiganda kwenye benchi la timu yake hiyo wakati wachezaji wakiingia vyumbani tayari kwa kuanza mchezo huo baada ya kupasha. Habari nyingine hapa ni kwamba Ivo Tambwe wa kwanza kuingia uwanjani, mashabiki Yanga SC funika bovu, na Simba waipiku Yanga uwanja wa Taifa, taulo la Ivo Mapunda la zua tafrani, na Messi apiga hat-trick Barca ikikamata usukani. Katika ukurasa wa 4 ni kwamba Minziro atangaza vita kwa Yanga Sports Club, na Julio awajia juu mabeki Coastal Union. African Sports waanza tambo, mfungaji bora FDL atamani kuvaa viatu vya Kavumbagu, na kadi nyekundu ya Sure Boy yazua balaa Azam. Ni kadi nyekundu aliyopewa kiungo wa Azam FC Salum Abubakar Sure Boy imezua balaa kutokana na kuvuruga mpangilio wa kikosi cha timu hiyo, kwa kuwa nyota huyo atakosa mechi 3 zijazo. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa ambapo habari kuu hapa ni top 4. Van Gaal anataka zaidi ligi ya mabingwa. Habari nyingine ni Matic aongezewa mshahara Chelsea, na Aston Villa kufungiwa na FA. Tunalivuta gazeti la Champion ambapo habari kuu hapa ni wamekaa. Okwi hafai hata kidogo. Bao lake gumzo kubwa mjini. Yanga wavurugana, mashabiki wataka kumpiga Msuva. Yanga yafikisha siku 779 bila kuifunga Simba. Habari nyingine ni kwamba Manji, kiongozi wa Simba, nusura wa Chapane. Kiongozi huyo adaiwa kumsukuma mtoto wa Manji akimbizwa hospitali. Habari nyingine ni kwamba Batez amwaga machozi kama mtoto. Hans Poppe tumewapa Yanga SC supu ya miba. Tunaingia katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Champion ambapo habari kuu hapa ni Platinum watua Bongo kibabe.
Na hii ni kwamba wapinzani wa Yanga katika michuano ya kombe la shirikisho la Afrika hatua ya kwanza FC Platinum ya Zimbabwe wameonyesha ni wajeuri na wababe hasa kufuatia kuamua kutua Bongo siku moja tu kabla ya mchezo wao huku huo utakaopigwa Jumamosi ya wiki hii. Kagera Sugar yazipigia hesabu kali Yanga na Azam, na Izo B amfagilia striker Mbeya City, na kocha Azam aukataa ubingwa mapema. Azam FC ilikuwa imebakiza pointi moja tu ifikie Yanga kabla ya mchezo wa watani wa jadi jana Jumapili, lakini kocha mpya wa timu hiyo Mganda George Best Nsimbe amesema bado ni mapema kuzungumzia ubingwa kwa sasa, hasa ukizingatia ugumu wa ligi uliopo. Alikiba asema sijui kama toto wananitaka. Na tukienda katika ukurasa wa tatu ni kwamba wamekaa. Hii ni kutokea ubingwa au mechi ya hapo jana. Manji kiongozi Simba wataka kuzichapa taifa. Mechi ya watani halisi vituko baada ya mwenyekiti wa Yanga Yusuf Manji kujikutwa akipandwa na jazba na kumvaa kiongozi wa kamati ya utendaji ya Simba Musley Ali Rawa akitaka wazichape kavu kavu. David Burhani atimka Mbeya City. Huyu ni kipa aliyesimamishwa kazi Mbeya City. David Burhani ameelezea hisia zake kuhusiana na tukio hilo, huku akikiri kusikitishwa na kitendo hicho, na zaidi akaelezea kuwa hana tena mpango wa kuendelea na kikosi hicho katika msimu ujao wa ligi. Mashali amchapa Malawi kwa technical knockout, amtengua bega. Tunakwenda kwenye ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Champion, ambapo habari kuu hapa ni Basa au Baka wakaa kileleni La Liga. Blanc awapa onyo mastaa wake dhidi ya Chelsea, na mashabiki Villa wavamia uwanjani wa mng'ata nahodha wao. Tunavuta karibu gazeti la Mwana Spoti, ambapo habari kuu katika ukurasa wa kwanza hapa ni sio saizi yetu, Simba ya tatu Bongo yaipumulia Azam. Na katika ukurasa huo huo tunaona Hans Poppe afichua mbinu walizotumia kwa Barthez. Na pia katika ukurasa huu ni kwamba kuna nne za juu bara, ikiwa ya kwanza ni Yanga ye iliyocheza mechi 16 ikiwa na point 31, Azam wakiwa wamecheza 16 wakiwa na point 30, na Simba wakiwa wamecheza 17 wakiwa na point 26, na Kagera Sugar wamecheza 18 wakiwa na point 25.